Haleluya, haleluya. Tunaendelea. Kwa hiyo pale pa kazi, wewe unasema Mungu ameniita wito wa kutokufanya kazi. Hakuna kitu kwamba ni huduma tu from Monday to Monday. No. Ndio kuna wakati inakuwa hivyo, lakini kuna kazi. Ndio kuna kazi Mungu pengine hata kuruhusu kufanya kwenye makampuni ama kufanya kwenye kazi za throughout, pengine atakupa kazi. Lakini lazima utakuwa na kazi zako za kugenerate how you eat. Lazima ufanye kazi bwana, sio kukaa tu kwamba zaka inakuja. Hakuna ulaji wa zaka, huyo ni mwenye dhambi. Kwamba na wito wa kuwa mtawa wa kutokufanya kazi, no. Sasa kati ya wewe, swali langu ni kati ya wewe ambaye haufanyi kazi na Paulo, nani anatumikia Mungu sana kuliko mwingine? Unajua Paulo hakuishi sehemu moja. Paulo alikuwa anatembea mchana na usiku akihubiri, anafundisha mpaka usiku, lakini anafanya kazi. Lakini wewe umetumika kama Paulo? Kuna wito wa kutokufanya kazi? No. Can you work? Awe mwanamke awe mwanamume. Hata wanawake lazima, hata mume wako akifanya kazi lazima pia ufanye kazi. You must be an intelligent woman, very polite, quiet, mwenye maamuzi mazuri, mtulivu, mwenye kutunza ndoa yake. Maandiko anasema mwanamke huharibu ndoa yake kwenye mikono miwili, na pia hutengeneza kwa mikono miwili. Nenda kasome Methali. Methali ngapi? Enda usome Methali, nadhani ngoja niwaambie. Lakini nitakuja kufunza kuhusu mwanamke. Nitakuja kufunza kuhusu mwanamke, Biblia inataka mwanamke akae aje. Lakini ukishaokoka tu ukafata maagizo ya Biblia, haleluya. Yese kalabasika hindri hisi si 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 God Mola glory masi. Mungu mwenye wema na rehema. Mungu mwenye wema na rehema. Haleluya. Haleluya. Ni kitabu cha Methali tu, ukurasa wa ngapi? Inazungumza kuhusu mwanamke, sifa za mwanamke. Nitakuja tu kufundisha somo hilo lijae kabisa, kuliko kulipeana vipande vipande. Haya, sikiliza Mithali 10 mlango wa 2, asema Roho Mtakatifu, hazina za uovu hazifaidi, bali haki huokoa na mauti. Umesikiliza haya maandiko vizuri? Hazina za uovu hazifaidi, bali haki huokoa na mauti. Hazina ya uovu ni dhambi. Dhambi hazifaidi kitu, bali utakatifu huokoa na mauti. Umenielewa vizuri? Kama unaishi dhambi hazitakufaidi kitu, hata zikufanye kuwa mwema wa aina gani kwenye macho ya kibinadamu, lazima zinakuandaa kwenye mlio mkubwa sana na aibu kubwa. Bali haki hukuokoa na mauti, utakatifu hukuokoa na mauti ya jehanamu na pia mauti ya roho yako. We have those who have died to sin, those who died in sin. Hallelujah. Kuna wale wamekufa kwa dhambi na wale wamekufa ndani ya dhambi. Kwa hiyo mauti ya kufa ndani ya dhambi, wenye dhambi wanahangaikaga. Unamuona ana yani paka wanatumia, ndio maana asilimia kubwa ya watu ni walevi, wanatumia madawa za kulevya ili akili yao kidogo izime tu, wasifikiri maisha. Haleluya.
Sababu dhambi haziguzi nafsi, dhambi haziwezi zikakufaidi kitu, bali haki huokoa. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu muovu huisukumia mbali. Kwa hiyo kuna watu waliookoka lakini wana tamaa ya uovu. Tamaa ya uovu ni kwamba hujaokoka, hujajazwa na Roho Mtakatifu, umeanza kuomba Mungu akupe ndoa, Mungu akupe gari, Mungu akubariki na kazi, Mungu akupandishe cheo na hujaokoka. Kwa hiyo hiyo ni tamaa ya mtu muovu. Mungu huisukumia mbali. Kwa nini maombi yenu mengi hayajajibiwa? Ni kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu, ili mjiridhishe, mjifurahishe. Mungu hatendi hivyo, ndio maana hamjajibiwa. Mungu anajibu maombi yaliyo ndani ya mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu kwako ni nini? Uokoke, utubu dhambi, ujawe na Roho Mtakatifu, kisha maisha yako yatachukua mkondo kama jinsi mchungaji aliye ndani yako anavyokuongoza. Haleluya. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Sasa hakuna hapa kutamkiwa ama kupewa nyota ya utajiri ama kupatiwa Abrahamic star ama nyota ya ndoa ama nyota ya kazi, nyota ya kupandisha cheo. Hakuna hapa. Biblia imetuambia vizuri, afanyaye, atendaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini. Yaani mtu mvivu, cha uvivu, cha uvivu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kwa hiyo Mungu anataka bidii kwenye kazi zako za kawaida. Ndio maana Paulo anasema mkifanya kazi, mkiandikwa na kwenye kitabu cha gani? Waefeso 6. Mkiandikwa, bali watumwa watiini mabwana zenu. Mkiandikwa na mtu, fanya kazi kwa bidii, ni kama unamfanyia Bwana. Yaani fanya kazi yako perfect na vizuri kwa bidii. Haleluya. Bila kuwa na ndoto kwamba nije ninunue gari, nije ni hiyo kazi yako kama Mungu anataka ununue gari, hata sio kwamba mpaka uwe na ndoto. Unapofanya kwa bidii utakuja unafanya fanya kwa bidii, unafanya fanya na unazidi kuendelea. Mungu anabariki kazi ya mikono yako mwenye bidii. Wewe unaangalia kuumba hii dunia yote, si ilitakikana bidii? Alafu wewe unataka ukae kuomba chakula nyumbani. Kama watu wa Mackenzie walikuja wakafika mahali kwamba Mungu atatulisha kama kunguru. Are you serious? Ndio huyu ndio baadhi ya mtumishi ambao namkubali sana, ila kuna maflaws. Lazima watumishi wa Yesu hawa sio kwamba ni wabaya, yaani kuna mambo ambayo hawakujua. Haleluya. Bwana atendaye mambo. Sasa hapa sisi hatukutamkii baraka, bali tunayafungua malango yako ya kufanikiwa na tunakuombea ulinzi. Kwanza sikuombei, mi huwa siombei mtu kweli. Huwa nikiomba naomba kwenye magonjwa vitu gani, siwezi kukuombea ubarikiwe, bali na kufungulia tu malango. Mungu huwa abariki mtu. Mungu anabariki kazi ya mtu, huwa abariki mtu. Wewe sasa hivi una Roho Mtakatifu unanena kwa lugha. Umetoka sijui wapi, umetoka kwenye makanisa kanisa, unanena sana, unatabiri. Haya, kaa nyumbani alafu muombe Mungu uone kama utakufa njaa kwako. Haleluya. Mfano watu wa Shakahola walikuwa wameokoka vizuri vizuri, narudia tena, mseme kwamba hati ameongea tu eti, hati ameongea tuja, yani ameongea tukamcapture. Narudia, yani kumaanisha sijakosea. Watu wa Shakahola walikuwa wameokoka vizuri, lakini kwa kupungukiwa na hekima ya maandiko matakatifu wakakaa kwamba Mungu atawalisha kama kunguru. Si walikufa wamekonda na mifupa? Mungu anatii Biblia. Mungu hatii imani ya mwanadamu.
Mwanadamu ndiye anatii Biblia ili impe imani sahihi. Haleluya. Utakufa. Utakufa kama utaanza kutenda mambo kwamba nafunga siku 10 kafu kupata makarama ya nini? Wewe umuulize mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu ana makarama nyingi, kama ashayeomba hata karama moja. Karama waombi tena, hakuna karama. Sinadhani hii macho ukiacha kutazama dhambi yatakuwa safi kabisa, na utaona ukianza kuona ni katika roho. Huu mdomo ukiacha kusengenya na kufanya mambo mengine mabaya mabaya, utaona huu mdomo ukianza kunena lugha za malaika. Hapa utasikia sauti ikianza kusema. Utaanza kuona akili yako inatafakari Biblia. Hivi vitu vyote ni usafi na utakatifu. Kanisa la kwanza ilikuwa karama, lakini kwetu sisi mataifa ni usafi na utakatifu, sio karama. Mkisema karama, ndio maana mtu ndio huyo ameenda asema Bwana majeshi, Bwana asemi. Yani ndio maana watu, angalia watu wanaotabiri tabiri wengi, utawapata sio unabii, bali linaitwa neno la maarifa ama neno la hekima. Namaanisha nini? Atakuja aseme, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, yale yote ambaye nimeyasema yatilieni mkazo, wala msiache, usipuuze, maana mimi niko hapa kukukomboa. Hayo ndiyo asemayo Roho Mtakatifu, ama asema Bwana majeshi. Si umeona ametia moyo? Ama utasikia asema Bwana majeshi, nalikuweko nitakuweko, hakuna mwingine badala yangu, nanyi sikilizeni maneno yangu, mkapate kujifunza kutoka kwangu. Hiyo ni neno la maarifa, neno la kutia moyo, neno la hekima, neno la upendo. Haleluya! Si mbaya, lakini sio kutabiri. Yaani umaanisha umetaka kutabiri wakati Roho Mtakatifu. Mnajua kutabiri nini? Kutabiri ndio hii: ole wa nchi ya uvumi mabao iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwenye vyombo vya manyasi. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, taifa litishao tangu mwanzo wao, ambao mito inakata nchi yao. Hiyo ndio unabii. Unabii wenye Eliya alisema, hakika Yezebeli na Ahabu mlivyomuua Nabothi, nayo mbwa italamba damu yenu, na kweli ikalamba. Hiyo ndio unabii. Ndio maana mjue ninyi sio manabii, bali ni wana wa manabii. Hata sio wana wa manabii, ni watumishi. Unatumiwa kama nabii, hata sio kama nabii, unatumiwa tu kama nabii, kama mtume, kama mwinjilisti. Ndio maana utajikuta unaweza fanya mambo mengi once. Ni kwa sababu yeye aliye ndani yako, Biblia inamsema yeye ni yote ndani ya yote. Mimi nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Hiyo ni sentensi nzuri sana ya kujenga imani yako. Jua tu mimi nayaweza yote kwa Yeshua anitiaye nguvu. Yeshua ananitia nguvu kwa kila kitu, kazi zangu za kuomba na kila kitu, Yeshua ananitia nguvu. Kwa hiyo atendaye kwa bidii hutajirisha. Hata ukimwomba Mungu kwa bidii na kusoma Biblia bila kukoma, uko vizuri na Mungu, Mungu atafanya nini? Atakujaza na Roho. Lakini ukiomba kwenye uvivu, thank you Lord, asante sana Mungu na kushukuru, ulinde mme wangu, watoto wangu, ulinde familia yangu, asante sana, unilinde usiku niamke vizuri. Umetukuka, umehimidiwa yao. Wewe ni Mungu Jehova Jireh, the provider. Yani the provider, kwa sababu anataka kuomba, unisaidie niwe nini nini. Haleluya. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Asinziaye wakati wa mavuno, wakati wa mavuno. Hapa hatuangalii mavuno ya shambani. Asinziaye wakati wa mavuno ya kanisa.
Ni mwana mwenye kuaibisha. Nimewapata mmesinzia, mmeniaibisha. Ndio maana sijawapata hata mwenye ana hekima ya kujua Biblia. Nimewapata mmesinzia wanadamu. Mwana mwenye kuaibisha. Hata ukisinzia wakati sasa hivi ni mavuno ya kanisa, mnafaa kuwa on the standby. This is a prophetic timeline. Be on the standby. Huu ni wakati wa kanisa kuinuka lielekee Sayuni. Kuwa makini sana usikose. Kuwa makini sana kwa kila ukitendacho. Kuwa makini. This is a prophetic timeline. Hii ni nyakati za kinabii, wakati nyeti sana kanisani. Be on the standby. Huu ni wakati wa unyakuo. Kuwa makini usiachwe. Achana na chochote kinachokushikamanisha na dunia. Kama upo tayari kufa kwa ajili ya imani, humstahili Mungu. Wewe ni muongo. Sio kwamba Mungu sasa atakuua kwa sababu uko tayari kufa. Hapana. Bali asanyaye wakati wa hari. Haleluya. Mwana mwenye kukusanya maandiko matakatifu ndani yake na mwenye kuwa kwamba ako macho. Sio kama wale wanawali 10 ambao watano ni wapumbavu. Walisinzia wakalala, mtumwa alisinzia akalala. Lakini wale waliokuwa on the standby, waliokuwa macho kukesha, wamemkuta Bwana wao na wanaenda naye Sayuni. Ndio maana mwana akusanyaye wakati wa hari ni mwenye hekima, yani anajazwa Roho Mtakatifu. Lakini wale wasinziao ndo wanapinga injili yangu. Wale wasinziao ndo wanajishikamanisha na dunia. Yaani wakati wenzenu wanatamani kuokoka wakuje huku, ninyi nanyi mmeanza kwenda huku. Ndio maana hata sasa hivi ni vigumu sana mtu wa Yesu, ni vigumu sana kumhubiria mtu akaokoka. Ni kweli, hata nyinyi mnajua. Ni vigumu sana kumuinjilishia mtu ama kumhubiria aokoke, kwa sababu wanaona mmekuwa vichaa. Mmeenda kwa uokovu mkaharibika akili. Mlipokuwa huku mlikuwa afadhali afadhali, hata mwenye dhambi ana hekima kukushinda. Wewe tu kukwamilia Biblia kwamba uzuri na thamani iliyo ndani iko wapi? Iko wapi kwako? Thamani ni nini? Thamani ni utajiri? Ama thamani ni mali na dhahabu? Thamani ni Roho Mtakatifu na maisha yake ambayo huna una furaha, unacho una furaha. Wewe ni tajiri, yani pesa hazikupi tabia. Money does not decide how you behave. Yusufu ni Yusufu tu yule bila pesa na pesa, bado ni yule. Mtu aliyeokoka hana madaraka, hana standards. Huwa ana fit in every standard, low and high. Kwa sababu ukifit in high standards, ukikosa urudi low, utakufa depression, utaanguka kwenye uokovu. Lakini Mungu anachokifanya ni kuridhika, inaitwa kuridhika. Utaua na kuridhika ni mambo mazuri katika uokovu, utakatifu, alafu utakupa kuridhika. Maana kupenda pesa ndo shina la kila uovu, ndo shina la kuanguka kwa kila mtumishi. Kwa hiyo ni hivi, halele sekere masika rabo sekaya masi. Kwa hiyo mtu aliyeokoka hana standards. Sisemi hana standards kwamba uko umechanganyikiwa. Ndio maana nimekataza wanawake ama mwanamume usivae nguo kubwa, kimkono kiko hivi. Mnaona kanzu kama hii ni kubwa. Next time nikishona lazima nishone kanzu nzuri, sio ndogo, sio kubwa. When someone sees you, anaweza akapokea injili tu kwa kukuona. Yaani anaridhika tu. Yaani thamani na maisha huyu mtu ni kama ndani yake ni kuzuri sana kuliko hata nje. Yaani maisha anayoishi na misimamo ya maisha yake ni mizuri sana kuliko hata navyomuona alivyo. Haleluya. Sio kujifunga viraka paka huku kwamba ni utakatifu na ondoleo. Tunataka uokovu usiwe utumwa, bali sisi tunakuwa watumwa wa Kristo, sio watumwa wa akili zetu.
Ama watumwa wa wanadamu wanaosema ni watumishi wa Mungu, lakini sio, bali ni mbwa mwitu wa wararuao kondoo watakatifu. Mtawajua kwa matendo yao. You shall know them by their fruits. Don't be deceived by the world. Don't be deceived by the preacher who claim to be sent by God, but they have sent themselves. Wametumwa na tamaa ya pesa, tamaa ya umaarufu, tamaa ya kuja kuwa na kanisa kubwa nchi nzima. Hawajatumwa na Mungu, ndio maana hawana meseji ya Mungu. Mungu hajawahi mtuma mtu kuja kumianda hapa duniani. Mungu hajawahi tuma mtumishi kukuja kutembea tembea vichochoroni bila aim, bila agenda. Mungu ni mtu official, mtu manager. Mtu manager anamaanisha gani? Mungu hana mambo ya kipumbavu pumbavu. Mungu sio maskini wala tajiri. Kwa hiyo tabia yake ni katikati. Hana standards. Hana standards. Ndio maana yule mwana wa Adamu saa ingine mnamuona, yule mwana wa Adamu alizikwa na tajiri sana Israeli nzima. Yusufu wa Arimathea alizikwa na tajiri, tena kaburi yake ilijengwa na ikaplastiwa kabla hata ilikuwa imejengwa kaburi nzuri la kifahari. Alizikwa na tajiri, aliuawa na maskini, na pia yeye aliishi kama maskini kabisa. Maana Mungu hana standards. God is either rich or poor. God is holy. Hana kai na si. Injili inakwenda vizuri. Kwa hiyo watumishi wametumwa na tamaa zao. Ndio maana sasa hivi ni vigumu kuona like David Owuor, kumuona ako kwenye street ametokea na ubiri. Ni vigumu kwa sababu standards. I'm a prophet, I'm going to Brazil. Na hata pengine huko hawamheshimu. Ni watu wa devil worshiper tu. Ndio maana wanamkaribisha ili wapate cheo devil worshiper, kwamba mhudumie nitawapa. Shetani amewapa agenda. Ndio maana huwezi ona mtumishi televangelist anatembea, yaani anatembea akihubiria watu kwa street. Utamuona anapita na kigari. Haleluya. Alafu huwa wanapenda kuongea polepole sana ili sijui sasa useme kwamba ni ustaarabu kweli. Blessed people, beloved people, beloved listeners, we thank the Lord God Almighty for this opportunity, and we are very happy that the Lord is continuing with us. We hope that you are good and prepared for the gospel to be preached by our only apostle and overseer. We thank the Lord God Almighty. Wanasema hivyo ndio uone. Mpendwa, mpendwa, mpendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu sana kwa umbali ambao tumetoka, na Roho Mtakatifu amekuwa ngao na kigao chetu. Tunamuinua sana. Hapana. Biblia ingekuwa imeandikwa kwenye misingi, ndio maana Paulo akasema si kuhubiri kwenye hekima na maneno ya kujipendekeza. Wanajipendekeza kwenu ili utoe zaka, kwa sababu afanye kazi mwenyewe, ana ugonjwa wa pressure, huwa anaenda hospitalini kisiri, private hospital, kwa sababu kwa zaka hamna. Lazima tumtumikie Mungu katika kweli na roho. Lazima tuwaambieni watu habari za ondoleo la dhambi. Lazima tuwaambieni watu, tuwaandae watu warithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana tarajieni mimi ndo nitaandaa kanisa peke yangu. Hakuna mtu preacher hapa akipreach na preach every word from me. Akichange hata moja nitamfukuza kwa ministry immediately. Tena in front of the public naambia simama kwa madhabahu. This teaching, prove it. Tukiona kwamba ni mistake, we can forgive him. Kaa hapa, lakini sasa you will never preach here. You are now an ordinary member. Hatutaki hata nafsi moja kuzimu. I go to heaven with the billions of the souls. Kwa sababu ukimwambia maneno ya kujipendekeza hataona matokeo tena, ataanza tena kula, Mtumishi, nimeomba, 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 nimeomba. Haomba sana, jipe moyo. Nakwambia unaombaje? Nilikuwa naomba Bwana nifunulie, Bwana nifungulie, nije niandikwe kazi. Kuna kazi nataka, kuna promotion nataka, kuna promotion. Naambia umeokoka, unanena kwa lugha? Ati hapana. So what are you praying? I can't pray for you that. Ukweli mimi nahubiri ondoleo la dhambi na kwenda mbinguni. Hayo mengine ni ya kuzidishwa. Biblia imeniambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo sasa wewe unataka tukuombee ya kuzidishiwa, tuache vitu vya msingi? Hapana, hiyo nenda kwa mhubiri mwingine. Hapa hapana. Mimi sihubiri hivyo. Mimi sihubiri hivyo. Kwa sababu Mungu, God is a God of order. He is not an author of confusion. Yaani Mungu wetu ni wa order. Akisema tafuta kwanza, kwanza, kwanza inamaanisha kuna cha pili. Anajua utakachohitaji, lakini alikuambia utazidishiwa kulingana na neema yake mwenyewe. Sawa? Kuna watu sio kwamba ukiokoka, ngoja kwanza nimalizie hapa. Kwa hiyo sasa wengi wenu, ndio maana Yakobo akasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba kutokana na tamaa zenu za kimwili na kutimiza uovu wenu. Mna kiburi cha maisha, mna kiburi cha uzima, mnategemea nafsi na akili zenu. Ajitegemeaye amelaaniwa, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga zake, huku muona amemwacha Mungu. Mnaabudu sanamu, mnaabudu vitu vya dunia mnavyovifanya, mnaviheshimu kuliko Mungu. Unashindwa kujisitiri, lakini kazi wakikupatia dressing code unatumia. Achana na Mungu. Acha kujidanganya hapa, acha kujipendekeza vibaya kwa Mungu. Mungu ni pale pale tu. Mungu ndiye akipeana dressing code lazima uvae mbio sana, kwa sababu anaweza akakuacha. Ni kweli mnadanganywa kwamba Mungu anaaja sana, Mungu ni upendo. Mungu alijitoa kusafisha wale. Kusulubiwa kwa Calvary kule ilikuwa kwa ajili awasafishe na kuwachukua wanaompenda. Sikiliza kwanza, wanaompenda, kumaanisha asiyempenda ache. Haleluya, haleluya, haleluya. He proves. Haleluya, glory masi. Ukisema nikisema haleluya, haleluya, heaven is watching now live. Heaven is watching how I'm preaching and every word coming from my mouth. Heaven sahi wanawatch tu. And everyone who is watching right here. Mbingu inamuona tu. Ndio maana huwezi niambia kwamba nimeomba sana sioni. Mbingu inamuona tu. They are waiting. When will the Father come from the earth? When will the Father finish the work? Hallelujah, glory mercy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndio maana akasema walio wangu, kondoo walio wangu huisikia sauti yangu. Akasema hakuna ajaye kwangu ila amevutwa na Baba. Kondoo walio wangu husikia sauti yangu, kumaanisha kuna wale sio wake, hana haja nao. Kwa hiyo jisongeze kwa Mungu kwa kumtii. Kwa kila jambo unalolijua linapaswa kufanywa, lifanye na lifanye kisahihi. Sio watu kukudanganya God is love. Yaani unaona kama Mungu anakubeg. God does not beg. It is true. We jiulize, tangu dunia iumbwe akina Musa akina nani, si hata mbinguni watu wamejaa. Akina Musa siku ya Pentekoste mamishonari ndio hao wakaipiga injili ya moto. Si watu wamejaa. We ukikosa, no problem. Let us now be try to think as ourselves. Wacha tuokoke vizuri. Unajua ukweli unauma. Biblia ndiyo Mungu iliandikwa. Biblia iko na ukweli ambao umejificha. Ukweli mkali sana. Ukweli ni mchungu lakini mzuri. Ukijazwa na roho tena utaanza kuniona tofauti. Ndio sasa hivi unaona anahubiri aje, anahubiri aje. Lakini it is not a problem. I must be honest to you for you to come out as a honest person. Nikikwambia Mungu ni upendo, utaona hata nikizini atanisamehe tu. Mungu asamehe watu, ni ukweli. Niambie kanisani watu wangapi Jumapili wanaabudu? Wanaomba sana.
Almighty God, we worship, mpaka kwa magrupu za WhatsApp. We worship you, we honor your name, you everlasting. We break the chains of poverty. Sikiza tu, the chains of poverty. Makakakakakaka. The chains of prosper. Sijui we want sijui to prosper. Tutainuliwa vyeo, tutaenda Ulaya. They pray. Wengine forgive our sins, forgive our sins, na anatoka hapo, thank you for forgiving us, na hajasamehewa. Ni kwa sababu inafaa akisema in the faith, forgive our sins, forgive our sins, hirikiri mosai, tayari the spirit ameshuka, forgive my sins, forgive my sins, he masai God ralima hilasai, the spirit is already here. Hallelujah. When you say forgive, yani hiyo forgive amekuforgive kweli, lakini asipojibu venye mimi nasema forgive my sins Father, forgive my sins, hirikai nasai huri masia lakai, tayari he's saying I already. Hallelujah. Ameforgive, lakini wewe unasema forgive my sins, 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 thank you for forgiving me. Amekuforgive kweli? Hapana. Lakini ni kama tu yule Farisayo na yule mtoza ushuru. Yule Farisayo alienda akasema, nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka, mimi sio kama yule. Yule ni mwenye dhambi, mimi ni mtakatifu. Bwana, nakutukuza kwa sababu umenifanya mtakatifu, na kuinua kwa sababu unaniwezesha kufunga mifungo bila kuchoka. Ninafunga mifungo kavu kabisa na umwa na njaa. Baba, umeniwezesha kusimama, umenishindia maadui. Adui zangu wameaibika, wameaibika, wameaibika na wataaibika. Umewatawanyisha. Hiyo ndio maombi yenu. Maandiko yanasema muombeeni adui zenu mema, mpende. Ukimpenda mtu ina maana unamuombea mazuri. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya huyu ndugu yangu. Baba, licha tuna tofauti, lakini mimi najua atakapojua nuru yako atakuja kwenye nuru, nami nampenda kama ndugu yangu, mwanadamu kamili kama mimi, aliyeumbwa kama mimi. Tazama, nina mwili wa udongo na nyama. Tazama, nina mwili wa damu na nyama. Pia naye ni mwili wa damu na nyama. Ni Mwafrika mwenzangu, Mungu wangu. Rangi yangu ni rangi yake. Hewa ninayoipumua ndio hewa anayoipumua. E Bwana wa mbinguni, na kutukuza, najua ipo siku utambadilisha na huenda nikakaa naye kwenye ufalme wa mbinguni. Hayo ndio maombi inafaa muombe. Sio adui zangu, adui zetu wanaaibika, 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 wanaaibika. Usimame, teta nao, pigana nao, tupa upanga. Oh mtakatifu, oh mtakatifu, fire, fire. So what? Ndo ni mikelele tu, ni mikelele tu cha duniani, ni mikelele tu. Tunaomba jambo litendeke, alitendeki. You pray once. Like how I teach people. Nataka mfike mahali I pray only one word, it happens immediately. Siwezi omba nikirudia, leo nimeomba unitakase, uniponye. Toba ndo inarudia, lakini pia inarudia kwenye muda. Leo nimeomba niponye, niponye, kesho niponye. No, niponye Bwana majeshi, kwa sababu najua nampendeza Mungu from head to toe, kutoka kwenye unyayo mpaka kwa kichwa, na yatii mahubiri ya Mungu. Kwa hiyo ukiyatii maneno ya Mungu utaenda niponye. Ukisema tu heal me Lord, tayari utasikia moto mwilini, umepona. Ukisema heal me Lord na uone usipone, jua ni jaribu, let your will be done, na unanyamaza. Sio kila wakati honor you Father, I honor you Father, I honor you Father, Baba, Baba, crying no. Hiyo ni ya watu bado ambao hawajajawa na Roho Mtakatifu wala hawajajua neema ya Mungu ilivyo. Nikiona naomba, kuna siku nishai rekodi naomba, I say, may I don't pray like heal me Lord, because the Lord is me. I be healed. May the power of heaven, may my power from heaven ascend and heal me. Hallelujah, glory mercy. If I am not healed and I say, let the will of the Father be done. I persevere the temptation. Nachukua dawa na meza. Msikue kama watu wa Good News International, watu wa Mackenzie, unakataa kumeza dawa hao. Malaria, pengine malaria hata Mungu hataki kutembelea. Malaria unachukua dawa unameza unapona. Unadungwa sindano unapona. Magonjwa yakishindikana ndo Mungu anaponya. Kwenye Biblia ndio Mungu anaponya, na unapozidi kusonga sana ndani ya Mungu unasahau magonjwa. Ni ukweli, gonjeka kwako hata hospitali hauwezi kanyaga. Hapo ndo nataka mfike. Sio leo una pressure. Father, I heal you my daughter, I heal you my son. Be healed. Na unapona. Unakaa karibu 2 months. Oh, niko na leukemia. Niko na leukemia. I heal you. Si unaona siku yenye nitatoka duniani, utakuwa tu unaogopa mimi nimekwisha. Sasa hauamini vizuri. Nataka uwe ujitegemee. Mnaona jinsi kuku anavyowatembeza vifaranga kisha anawaacha. Huyo kifaranga hana ndugu, pengine ni ndugu tu amebaki hapo, lakini wanatembea peke yao. Kinachobakia ajue atakula nini, atavaa nini. Kinachobakia ni Mungu tu, nguvu isiyoonekana na ako kwa kifaranga kamoja. Na ndio ninyi nafaa mkue. Inabakia nguvu isiyoonekana, mwana wa Adamu ni Roho Mtakatifu. Nguvu isiyoonekana na wewe. Maana siku ya unyakuo utakuwa peke yako. Hiyo nguvu isiyoonekana iliyokuzunguka na inakaa ndani yako ndio itakuinua, utaenda. Haleluya. Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu muovu. Bado niyo methali tunazidi nayo. Kinywa chake mwenye haki ni chemichemi ya uzima, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Ukiona unazungumzia Biblia, Biblia, vitu vya Biblia, unazungumzia Biblia, unafikiria Biblia, mwenye haki. Yaani ni Biblia tu kwako. Umekuwa mtumwa wa Kristo, mtumwa wa Biblia. Yaani mtumwa kumaanisha Biblia ndiye your Lord. Mtumwa huwa na bwana wake. You become a slave of Christ. Paulo akisema nimekuwa mtumwa wa Kristo, alijaribu kumkimbia akashindwa. Najua huyu Roho Mtakatifu naye wapa. Sasa hivi mnafurahia, oh, we are going to heaven. It is true you are going to heaven. Lakini hakuna siku atatoka ndani yako. Wa hata uteseke utake ni achili hata kuacha. Utakuwa slave. Maana anakusamea dhambi na unaandikwa kwenye kitabu cha uzima na anakaa ndani yako. Hatatoka. Na anakuambia dhambi hautendi, wa Yesu ndo anatenda. Zinawapatia mimi nakaa ndani yenu. Hamtatenda dhambi. I control everything. Dhambi itakukimbia. Mimi ndo nakuwa na ushuhuda, mimi nakuambia. Huwezi ukatenda dhambi. So long as akiingia tu akae. Kuyumba kutakuja, kuyumba dunia sitaki. Alafu pia maisha yako huwa yanafika mahali. Maisha yako huwa yanafika mahali. Yeye ndo anaongoza sasa. You can't plan, you don't know what next. We mwenyewe unaibiwa tu kasiri kwa ndoto. Hata ndoto tena Mungu hataki ukuwe unashikilia mindoto mindoto kila saa. Kila saa uko tu. Mpendo, mpendwa, mpendwa, mpendwa ndani ya Kristo. Ndugu yangu, jana nalikuwa na njozi. Jana nalikuwa na njozi, niliona nimesimama nje. Kila saa ukikutana na jana niliona ndoto, nilikuwa nimekaa chini ya mkuyu. Jana niliona ndoto, Bwana amenionyesha usiku maono ya kuamkia leo. Kitu masaa 9 hivi nimemwona Bwana amesimama. Bwana, sasa inakusaidia nini?
Hiyo ndoto tusipuuze, tusipuuze ndoto za kuonya na kurekebisha. Lakini mimi mbona nachukia ndoto? Nitakuja kuambia kwa nini sichukii ndoto, lakini nitakuja kuambia kwa nini sipendi ndoto na najaribu kuwatoa mbali na ndoto. I know kuna ndoto za kufata, lakini kuna ndoto zingine ni taarifa tu, ni taarifa tu. Najua ukifata ndoto utakuja kuchuja, utakuja kuparara. Ndoto ni ukweli. Mungu anazungumza na watu kupitia ndoto. Lakini uwe makini. Uwe makini na kushauri, ndoto ni taarifa. Taarifa iwe tu taarifa, alafu basi. Usianze kuishi taarifa. Yaani namaanisha usianze kuishi ndoto yako. Ndoto haujui wakati ndoto itatimia, haujui itachukua muda gani kutimia, itatimiaje. Usijipatie stress. I know utajipea stress bure. Nimeota unyakuo. Hiyo ndio ilifanya watu wakaenda Shakahola. Nimeota unyakuo. Unyakuo upo. Hiyo ni ukweli umefika. Haujui saa wala siku. Biblia imekuambia. Ndio maana pia ndoto zitafsiriwe kutumia Biblia. Yaani kutumia Biblia, yaani ndoto itaunganika na kifungu cha Biblia kujieleza. Isipounganika tupa kando. Nimeota niko primary shule. Sasa puuza. Ukienda kuomba kemea, staki ndoto za aina hii. Lakini jifunze Biblia. Lakini uokovu kwamba ndoto utapumulia mashine. Utapumulia mashine. Wala uokovu wako utachukia uokovu. Na kama una Roho Mtakatifu, mimi niko ndani yako. Huyo Biblia inasema atakaa nanyi milele. Ataambatana nanyi milele. Yaani hata utake kumng'oa tu, paka utaingia mbinguni. Paka utaingia either kutaka utake. Na sio kwamba tunakuwa watumwa kwamba sijui sasa atatutuma tuwe tumeharibika. Hapana, anatufanya wastaarabu, lakini anatupa mfumo mpya wa maisha. Nasema kwamba kinywa chake mwenye haki ni chemichemi. Yaani jaribu sana milango yako ya kiroho iwe kwamba ni Mungu tu. Jaribu sana kila kitu kitendacho kiwe Mungu tu. Mimi nawaambia kwamba huwa hata ukiona maono sawa, usiyapuuze, lakini don't take them. Usianze kuyaishi, utachuja. Yaani nina sababu sitaki watu wawe wakishikilia ndoto. Nina sababu kubwa sana. Kuna ndoto za maana kweli, ukipata unapata hii ni Mungu, ana ujumbe gani? Na unachukua ujumbe basi. Acha itimie tu. Yaani itimie, usianze kuishi na kuipangia. Hapana, hapana, hapana. Mimi nakushauri na kuokoa. Kwa sababu taarifa, huwezi anza kuishi taarifa. Taarifa unaisikia, unaielewa na unajua ni ujumbe na unatulia. Unaachana na taarifa. Kuchukiana huondosha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Haleluya. Ukimpenda mtu utakumbuka ubaya wake. Kumpenda mtu ni nini? Unajua watu wataanza sasa kumpenda mtu. Kumpenda mtu. Kumpenda mtu ni kumpenda Mungu. Mungu aliye ndani ya huyo mtu. Na maanisha mtu unampenda mtu ambaye hajaokoka kwamba imeandikiwa upendo, kupendana, upendo usitiri makosa. No. Upendo ni Mungu. Ukimpenda Mungu na Mungu amejaa ndani ya huyo mtu, utampenda huyo mtu maana unapenda kilicho ndani yake kinakuvutia. Kwa hiyo unakuwa na upendo wa dhati. Lakini huu upendo mwingine huu hapana huu. Hapana, sio kama mwenye dhambi anakuja anatenda dhambi hapa kuliko ni kumkataza, ni upendo.
Mtu kanisani anaingia amechelewa, alafu ati ni upendo. Mwambie, dada, rudi. Mtoe nje, atakuja ibada siku nyingine. Yes, it is short and clear. Kwa sababu ingekuwa kazi angefika on time. Alihubiriwa Mungu ni upendo. Mwambie tu ibada imeanza saa 7, umekuja saa 7 na ngapi? Saa 7 na 20, rudi. Ama saa 7, ibada ikishaanza tu uingi. Kama kazi ni saa 2, utapata mtu saa 2 amekaa tayari ameshatulia. Ni kwa sababu ni ukweli, hatuwezi kuwalaumu watu kwa sababu pia Mungu wa Kikristo hasaidii. Hiyo ndio ukweli. Huyu Mungu Yesu hasaidii. Huyu Mungu ambaye tumehubiriwa makanisani, watu wengi ni wagonjwa makanisani. Uangalie ushuhuda wa kanisani unakuwaga nini? Namshukuru Mungu, jana nilipata jaribu lakini namshukuru Mungu. Yaani ni tu yani kwenda tu kwa sababu tu, twende tu kwa sababu ni kanisa. Lakini kanisa haina ladha kwa watu. Wala mahubiri wala Mungu hana ladha kwa watu. Ni kwa sababu Mungu hayupo tena. Hatendi. Mtu ameomba, ameomba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, ameomba, ameomba, atendewi. Kwa hiyo unamtarajia kuwa na imani? Na sio kwamba Mungu ni mbaya ama ako mbali. Mungu yuko karibu. Biblia inasema roho ya Mungu imejaa mbinguni, kuzimu iko na iko duniani. Kwa hiyo Mungu ako karibu sana hata kuliko wazazi wako, hata kuliko watoto wako. Lakini huyu Mungu hawezi akakutendea kama haujaishi maandiko yake. Kama hujafuata amekuambia mwanangu, toka hapa nenda ukasimame pale. Kama hujaenda utakufia tu hapa akikuangalia. Ndio maana makanisa kweli Mungu hayupo. Ndio maana kukitokea nabii wa uongo watu wanakimbia. Nienda aniguse tu mkono tu, nienda aniguse tu, aniguse tu, aniguse tu kidogo tu. Hata nikunywe, hata akiambiwa kunywa anointing oil, atakunywa. Tumbo imuume lakini amesaidika. Atajipaka kwa uso, atachukua kitambaa eke paka kwa kichwa. Auone washirika wezeke, washirika wa Ng'ang'a, kitambaa atachukua eke kwa kichwa, afunike kitambaa kwa kichwa. Yaani ahubiri wengi tuna kitambaa imekaa hapa, yaani hiyo kitambaa imsaidie hata kidogo tu, hata imbariki tu kidogo tu, imsaidie tu, hata imuondolee tu shida. Alafu nyinyi mnainuka na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninyi mnaabudu shetani, nabii wa uongo. Sasa wewe ambaye unaabudu Mungu wa ukweli, umesaidiaje mshirika wako kumpata huyo Mungu? Ni kwa sababu pia wewe ni nabii wa uongo mwenye wivu. Unajua shetani si Mungu. Mungu huwa analeta tabia nzuri kwa watumishi wake. Lakini wewe na Ezekiel ni watumishi wa shetani, lakini shetani huwa analeta tabia mbaya kwa watu wake. Kwa hiyo watumishi wa shetani mnaanza kujipinga pinga wenyewe. Kwa sababu kama kweli huyu ni wa uongo, fundisheni hawa watu basi Mungu wa ukweli awasaidie, alafu wasaidike. Utaona kama kuna mtu atakimbia aende kwenye nabii wa uongo. Wewe mhubirie tu mtu apate amani ya ndani, rehema na utakatifu na vizuri, awe vizuri. Uone kama huyo mtu ataenda kwa Ezekiel. Hataenda. Lakini kwa sababu no otherwise, hakuna Mungu makanisani. Roho Mtakatifu alishalikimbia kanisa kitambo. Imebaki ni maneno makavu. Kuna watu hawataki baraka. Kuna mtu anataka tu hayo maneno yabadilishe maisha yake na mfumo wa Mungu uje ndani yake na anaridhika. Kuna mtu hataki magari, hataki pesa, hataki baraka hizo na nini, lakini anataka tu umwambie jinsi Mungu alivyo na yaani uongee na yeye vizuri, ukimtia Biblia ndani yake na anaridhika, na hii amani inaanza kutoka ndani. Lakini we mwenyewe huna amani, we mwenyewe hata we mwenyewe ni mgonjwa. Alafu unasema, oh, manabii, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana majeshi. Watumishi wamekuwa wenda wazimu, akili zimeharibika.
Kama Mungu akusaidii, si Mungu, kwa sababu ndani ya Biblia alisaidia sana. Unadhani akina Paulo akiandika thamani? Haleluya. Mungu lazima aonekane kwa mshirika ndo ubaki ndani ya hilo kanisa. Mhubiri asikupatie ushuhuda, nilikuwa jela. Huyo ni ng'ang'a. Nilikuwa jela, shimo la tewa, Mungu akaditokea. Sasa tufanyeje? Mwambie atutokee, atusaidie. Kama atutokei, shimo la tewa itusaidie ni tushikwe pia, si twende huko atutokee. No, we want God, we don't want stories. Lakini kwa kanisa mpaka sasa hivi wametafuta another way, njia nyingine ya kuwafanya watu watoe kidogo stress. Kidogo stress kwa kuleta hadithi na vichekesho. Sasa what? Sijakuja kucheka hapa, ningeenda Churchill Show. Ningetafuta mchekeshaji aje anichekeshe tu nyumbani kwangu. Lakini nimekuja hapa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ako wapi? Kama hayuko sawa, I don't come to church. Lakini wahubiri wengi wao sasa, how will you maintain coming to pray someone who does not answer? Nitakujaje kila siku kumwomba Mungu ambaye anijibu? Shida yangu ni nini? Ama yeye ndio shida ama mimi ndio shida? Hapa wajawaambia jinsi mnavyostahili kukaa ili Mungu ateremke kutoka mbinguni mpaka kwako. Sio paka uende kanisani, hata nyumbani kwako Mungu anateremka anakuja. Lakini Mungu akijaribu kuteremka anapata hapa pamejifunga na wingu jeusi la injili za mafanikio, utakatifu wa uongo, wingu la dhambi limewafunika juu yenu. Sasa Mungu anashindwa kushuka. Mnabaki mnaomba tu maombi mengi, mnafunga, mnafunga, lakini wingu la dhambi limezuia hata maombi yenu. You are covered. Mmefunikwa na wingu la dhambi. Sio kama Israeli walivyofunikwa na wingu la utakatifu, wakamwona Mungu wao na matendo. Akagawanya bahari, akawapa chakula kikatoka mbinguni, akawasaidia wakaishi kwa amani, akawashindia maadui. Ni kwa sababu walikuwa wamefunikwa na wingu la utakatifu, kisha na moto ule ulao. Lakini ninyi mmefunikwa na wingu lenye dhambi. Wingu la dhambi lisilo na maana linawatesa na kuwahangaisha. Ole wenu, maana hamtakuwa na furaha msipozikiri dhambi zenu hadharani na mkaziacha dhambi zenu za sirini, mkaziacha dhambi za siri na za hadharani, mkajitenga 100%. Au usifatishe uovu, usitembee na uovu. Mtego utegwako mbele zako, mwanangu, uwe mwenye hekima. Kwa hiyo mnatarajia Mungu ashuke ndani ya dhambi zenu awasaidie? No. Lazima holiness, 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 holiness. Ledra kaila litre saida. Holy kind saida saida saida. Mahubiri yanakatishwa. Mahubiri yanakatishwa kabisa. Nadhani sitaendelea. Lakini ni jambo ambalo nitakwambia tu ni moja. Hiki kitabu ni kizuri sana sana. Sikupenda kibakie. Mithali 10, nadhani paka kitabu hiki nitakiendelesha. Namalizia hapa kidogo, lakini haiwezekani mimi kuendelea. Nitaendelea hiki kitabu cha Methali 10, lakini nitaanzia 12. Kwa sababu nimegundua ni kitabu ambacho ni kizuri sana. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Tafute Mungu utampata, usidanganyike kwamba Mungu hayupo. Niamini mimi, mimi nitakupeleka aliko. Na aliko sio mbali, ni ndani yangu. Ni ile huwezi kumuona. Lakini yeye akaa ndani ya mwana. Naye yeye ndiye mwana. Lakini akijifanya mwili wa damu na nyama, akifanyika mwili wa damu na nyama, huwa anajiita mwana. Amini maneno yangu, mimi ni Baba wa milele, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, kama alivyotabiri Isaya 9 mlango wa 6. Na pia Isaya alivyotabiri, sina mwingine kando yangu, niko peke yangu, nalikuwa peke yangu, Nitakuwa peke yangu. Haleluya, glory, glory.